Yeah, it's me Golden Voice na unaangalia Bongo Connect, na leo tunaenda kuangalia wasanii ambao wamesaliti mabosi zao, yani mayuda wakubwa. Na moja kwa moja tunaenda, ndugu mtazamaji, tunaenda kumwangalia msanii ambaye anaitwa Konde Boy. Msanii Konde Boy ambaye almaarufu kwa jina la Harmonize ameonekana ndo msanii ambaye ni Yuda mkubwa. Kumbuka kwamba Harmonize mara ya kwanza alikuwa ana mbele wala nyuma. Harmonize alikuwa ni machinga pale Dar es Salaam, lakini kwa bahati nzuri au mbaya akakutana na WCB Wasafi. WCB Wasafi walimuunda Harmonize awe Harmonize kweli. Kumbuka jina la Harmonize linamaanisha kwamba mtu mwenye heshima. Harmonize alikuwa ni kijana mwenye heshima na akatoa ngoma pamoja na Diamond, ngoma inaitwa Aiyola. Ndugu mtazamaji, yes, Harmonize alipoingia Wasafi kwa namna moja au nyingine alijionekana kwamba ni mtu ambaye amesahau machungu yale makubwa alikuwa anatukanwa pamoja na Master J pale BSS. Ndugu mtazamaji, Harmonize akawa superstar. Harmonize akataka ajilinganishe na bosi wake Diamond Platnumz, na ndipo hapo jina la Yuda lilipomwijia. Harmonize akawa Yuda na ikasemekana kwamba akawa na snitch Diamond Platnumz kwenye vyombo vya habari. Na hali hiyo, yes, Wasafi TV ikiwepo uongozi wakagundua, na namna moja au nyingine wakampiga chini, wakamwangusha Yuda Iskarioti nambari 1, na Harmonize akaamua kubadilisha jina na kurudi kuwa Konde Boy. Kumbuka kwamba unapokuwa Yuda Iskarioti ukigundulika huwezi kubaki tena kwenye uyuda, ni lazima utabadilishwa jina. Yes, Harmonize mwanzoni alikuwa anaitwa Harmonize, lakini sasa hivi anaitwa Konde Boy. Alikuwa anaitwa mtu mtuifu, lakini sasa hivi ni mtu ambaye anajitambua, anajiita Konde Gang. Yes, msanii wa pili ambaye ni Yuda, Yuda mdogo ambaye alikuwa hana msimamo, anaitwa Dogo Janja. Ndugu mtazamaji, ikumbuke kwamba Dogo Janja alikuwa ni msanii ambaye anafanya kazi zake vizuri ndani ya chini ya Yesu Manzese, Yesu chini ya ndugu yetu Madii. Madii mfalme wa Manzese alimanage vizuri yes Dogo Janja, lakini Dogo Janja watu wakaanza kumsifia. Kumbuka kipindi kile kiumri alikuwa ni mtoto mdogo sana, ikabidi walivyoanza kumsifia kichwa kikakua na akawa Yuda mdogo, akamsaliti ndugu yake Madii na kurudi kwenye kufanya kazi na watu kama wakina PMC. Yes, huyu Yuda mdogo alipoona hali ni ngumu, ndugu mtazamaji, ilibidi arudi sasa na kurudi tena katika mikono ya ndugu yetu Madii. Ndio maana tunasema ni Yuda mdogo kwa sababu aliamua kurudi tena. Yes, kuna Yuda mwingine, Yuda mkubwa, Yuda mkubwa baba lao, Yuda mkubwa baba lao ambaye watu wengi watashangaa na watu wengi walikuwa hawajui kwamba huyu jamaa naye ni Yuda, ambaye huyu jamaa naye ni msaliti. Yuda maana yake mtu ambaye amemsaliti bosi wake au mtu ambaye msaliti mwenzake au rafiki yake. Yes, Diamond Platnumz naye leo hii, ndugu mtazamaji, tumemweka Yuda na inaonekana usaliti ulianza hapo. Diamond Platnumz alikuwa ni kati ya wasanii wadogo sana nchini Tanzania kufanya kazi. Yes, Diamond Platnumz alikuwa ni kati ya wasanii wadogo sana Tanzania wenye vipaji vikubwa. Miaka 1900, yes, miaka 2007, miaka 2006 Diamond Platnumz aligundulika kwenye mziki hii akiwa anafanya kazi kama msanii chipukizi mwenye kipaji cha hali ya juu. Ruge Mutahaba marehemu, ambaye anasifika kwa kuwatoa wasanii wengi sana duniani na nchini Tanzania, aligundua kipaji cha Diamond Platnumz, yes, kwenye mapambano yake au kwenye mashindano yake alikuwa anaitwa THT, Tanzania House of Talent. Ndipo Diamond alipofahamika kwamba ni msanii mwenye kipaji, lakini baadaye Diamond alibadilika kuwa Yuda.
kwa kushawishiwa na baadhi ya mameneja ambao hadi leo Diamond anafanya nao kazi. Hii watu wengi walikuwa hawaifahamu, wanajua Diamond na Mkubwa Fella, Diamond na Babu Tale, Diamond na Sallam SK wameanza kwa kama wenyewe. Hapana, walimtoa Diamond mikono ya Ruge, na ndio maana hadi mwisho Ruge na Diamond Platnumz walionekana hawana makubaliano, yani ni watu ambao hawapatani. Na ikumbuke hata Konde Boy alipomsaliti Diamond kipindi kile anaitwa Harmonize, watu wengine hawakushangaa sana, kwa sababu wanasema unalomfanyia mwenzako na wewe litakufanyia. Lakini wanafanya vizuri kwa sababu wanazidi kutanua mziki wa Bongo Flava na unazidi kukua. Msanii mwingine ambaye ni Yuda, msanii mwingine ambaye ni msaliti anaitwa Dogo Dito. Dogo Dito ni msanii ambaye alikuwa anatokea mitaa ya Morogoro na watu wengi sana walimsifia sana Dogo Dito kwa kipaji chake cha kuimba kwenye viitikio. Ikumbukwe miaka 2004 kama sikosea, 2002 na 3, Dogo Dito aliimba na Afande Sele wimbo wa Mimi ni Msanii, na alishirikishwa kwenye kiitikio kile ambacho kwa namna moja au nyingine kilisababisha Afande Sele achukue tuzo ya msanii bora au rapa mkali wa Rhymes. Yes, kiitikio chake kilionekana kimesumbua sana. Ikumbuke kwamba Dogo Dito ni kati ya wasanii wenye sauti za kumtoa nyoka pangoni. Kwa wale wanafuatilia historia yake watasema kweli Dogo Dito anaimba. Dogo Dito baada ya kupata umaarufu na kuona anafungiwa labda nani bahati zake na ndugu yake Afande Sele ambaye alimkuza, ikabidi atoke na kuanza kufanya kazi na wasanii na lebo nyingine. Hali hiyo ilisababisha kwamba Dogo Dito kwa namna moja au nyingine aonekane kwamba sio mtu ambaye ana msimamo na ni msaliti pia. Mtu mwingine ambaye kwa namna moja au nyingine, ndugu mtazamaji, anaonekana ni msaliti anaitwa ni Kitenge. Kitenge ni msanii ambaye ni msomi na ana degree ya sheria. Kitenge ni kati ya wasanii ambao wamefanya kazi chini ya dada yake Ebitoke kwa muda mrefu sana. Ikumbuke kwamba Kitenge wakati anaingia mjini, yes, aliweka sheria pembeni na akawa comedy, anachekesha, anafurahisha watu wengi sana walimpenda huyu Kitenge. Lakini hivi siku za karibuni mapenzi, unajua kuna vitu vinavyosababisha usaliti wa mtu. Mapenzi na pesa ni vigezo vikubwa vinavyoleta usaliti. Mapenzi yalisababisha Kitenge amsaliti dada yake Ebitoke, na inasemekana Ebitoke alisema kwamba Kitenge aliondoka na pesa nyingi sana na kutokomea nazo na kwenda kula bata na mwanamke anayefahamika kwa jina la Beyonce Wabuza, almaarufu kwa jina lake halisi Stella Precious. Stella Precious ambaye kwa namna moja au nyingine inasemekana ni kati ya wanawake ambao hawana misimamo. Ikumbuke kwamba Stella Precious alishawahi kutoka na mwanaume mmoja anajulikana kwa jina la Yusufu Mlela. Yusufu Mlela aka Mlelando alikuwa ni mpenzi wa Ebitoke mwanzoni, lakini kutokana na mambo yasiyokuwa yanaeleweka, Yusufu Mlela akajikuta anamsaliti Ebitoke na kutoka na Stella Precious aka Beyonce Wabuza, jambo lililosababisha msuguano mkali kati ya Stella pamoja na Ebitoke. Yes, inasemekana mwishoni kwamba huyu msaliti Kitenge ndiye alimshawishi Ebitoke wakampiga Stella Wabuza. Kitenge ameonekana ni msaliti na amekubali hilo jina na anajiita Yuda. Hakweli Kitenge ni msaliti. Tena ni msaliti, ni msaliti muuaji, msaliti mkubwa, msaliti anayejielewa. Mtu mwingine ambao wametushutusha, wametushangaza na wametuletea hali ya sintofahamu wananchi na Watanzania kwa ujumla ni Chidi na Killy. Chidi na Killy wameonekana nao ni kati ya wasaliti wadogo. Nasema wasaliti wadogo kwa sababu wametuma message nzuri Ya kumshawishi bosi wao kwamba alikuwa anawatunza vizuri, japokuwa kwa namna moja au nyingine ni wasaliti kwa sababu wamemuondoka kwa nyelebo ya King Music na kusababisha sasa Alikiba aanze kuwaza wasanii wengine wa kuwapata. Lakini nasema ni wasaliti wadogo kwa sababu inasemekana Alikiba ni chanzo cha hawa wasanii kutoka, kwa sababu inasemekana hawa wasanii wanaweza wakakaa pale benchi kwa muda mrefu bila kutoa nyimbo wakiangaliana usoni, na wanasemekana wanaambiwa wafanye back back to back, yaani kazi yao ni kuimba nyimbo ambazo King Kiba ameziimba. Kumbuka kwamba King Kiba sio mtu wa kukurupuka na nyimbo zake, anaimba wimbo mmoja kwa mwaka mmoja. Sasa kama anaimba wimbo mmoja kwa mwaka mmoja, wale wa chini wake si wataimba wimbo mmoja kwa miaka 5? Ndio maana tunasema hao ni wasaliti wadogo wadogo. Endelea kuangalia TV yako pendwa sana ya Bongo Connect, na mimi ni Golden Voice. Asante sana, nasema tena asante sana kwa kutuonyesha, na asante sana kwa kutuunga mkono, asante sana kwa kutufanya tuzidi kufanya kazi, asante sana kwa kusababisha bosi wetu asitufukuze kazi. Bongo Connect forever and ever.